Mikono zenye zilitafuta bado ziko, my friend. Unanisikiza vizuri?
Itabidi.
Unijui? Kama umekataa kwa hizo pesa, walai nitakuua.
Unajua serikali inajua niko hapa saa hii.
Serikali ndio, walai nitamuua.
Eti utafanya nini?
Juu ya pesa zangu, jasho yangu, walai nitamuua.
Kitu ya kwanza.
Kazi inaendelea.
Njoo nikupe pesa.
Su kuja basi nikupeka kitu bana.
Cash cash.
Eh, iko kuna kakitu unaweza kuja saa hii.
Wapi? Wapi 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 niko around.
Base, unajua ile base yetu.
Ah, sana kama hivyo basi.
Aya, haraka sana.
Ah, fresh fresh fresh, nakuja, usitoke.
Aya, poa poa. Kenye ninauliza kazi ambayo huwa nilikupea, yaani ulifika wapi? Juu hata kuna pesa ambayo nilikupea, si ni ukweli?
Kuna biashara nimepigiwa hapa na Coco. Na nafaa tufanye, alafu itaongelea baadaye.
Biashara gani hiyo? Biashara gani?
Itaongelea baadaye, hapa ni kwa studio bana. Si biashara tunafanya huko nje kwani ulinipelea hapa pesa zako?
Lazima tumalize. Ah, mimi ndo nakudai pesa zangu hapa, alafu unakuwa mkali kuniliko.
Ulinipelea hapa pesa zako? Ah, acha ufala bana, madam.
Ha?
Madam, heshimu kazi yangu, unasikia?
Wewe ndio umekuwa mkali. Wewe wanijua kweli?
Hmm?
Wanijua? Umekuwa mkali?
Ama juu umetoka Saudia unaona uko na pesa, ndio unaona kwanza kutoka Saudia.
Oh, oh.
Acha ufala bana.
Unanijua my friend?
Ah ah, we, tafadhali sijafika hapo.
Unanijua?
Sijafika hapo.
Tafadhali urudi chini.
Mambo vipi? Rada ni gani mazee? Johncena Silver na kawaida tumeita Aleko. Shida ni kwamba kulikuwa na giza huko nje. Sasa amemdirect akuje kwa studio, si ndio?
Yeah.
Umemdirect mwambie aje?
Nimemwambia kuja hapa kwa studio na ameniambia ako karibu kufika.
Tuko kwa producer Coco ya. Producer wa mtambo hizi vitu anaitwa producer Coco, assistant ni Manu. Manu ni anadeal na keyboard. Producer anadeal na keyboard na kila kitu, lakini Manu sasa hii ni tuko na mtu anaunda beats, yani beats yenye unataka anaitwa Manu. Wewe ukifika Kido Records sasa Manu ako wapi? Lakini Coco pia ni hatari. Si ndio?
Ni ukweli.
Kido Records ukifika huko ni 0704 315 459. Namba ya producer ni 0799. Hiyo ndio najua. Na one mwisho 435. Yes. Sasa unipigie namba tu nikupeleke studio ama Lamonike. Lamonike ndio manager wa hizi vitu. Yeye ndio sijui. Sasa niachie hapo. Sasa Aleko siumuulize Aleko amefika hapo.
Hebu acha.
Nikupe chapati ukule.
Astaki. Mimi niko sawa.
Uko na stress bado. Mimi sitaki ajue kama ni mimi ndio nimekuambia tukuje hapa, sawa?
Kabisa. Ni sawa.
Mimi na chenye nafanya tu ni kukupea simu.
Hebu nisaidie yako nimpigie kama ako karibu.
Mpigie. Sasa wewe una shika hivi, mimi nijifiche. Wewe shikilia hivi.
Ah, karibu.
Fungua mlango, ingia pale. Nani dunda tu tu.
Ah, rafiki yangu. Naona umefika. Karibu.
Kai.
Na umekawia, nimekungoja sana leo.
Kwani uko huku?
Eh, niko huku.
Ah, fika huku lini?
Asante sana kufika. Songe huko.
Koko ako wapi? Mimi nilikuwa nimekuja stories zingine hapa hivi.
Stori za?
Hmm? Koko uko wapi?
Stori za nini?
Coco.
Ah, ametoka tu kiasi sana, lakini si unajua kenye inafanya nikuite. Ama uelewi na kuitia nini? Unajua kazi haukuwa umemaliza Aleko.
Asa umenitrick unikuje hapa hivi kunidai pesa, kunidai pesa zako hapa hivi.
Ah, si, mimi sikudai pesa, naona sijakudai pesa.
Hmm. Asa ndio umeongea na Coco ukuje
Sijakudai hata hela moja, juu mimi mwenyewe nina hela zangu, naona. Kenye ninauliza kazi ambayo huwa nilikupea, yaani ulifika wapi? Juu hata kuna pesa ambayo nilikupea, si ni ukweli?
Kuna biashara nimepigiwa hapa na Coco na nafaa tufanye, alafu itaongelea baadaye.
Biashara gani hiyo? Biashara gani?
Itaongelea baadaye, hapa ni kwa studio bana. Si biashara tunafanya huko nje kwani ulinipelea hapa pesa zako?
Lazima tumalize. Ah, mimi ndo nakudai pesa zangu hapa, alafu unakuwa mkali kuniliko.
Ulinipelea hapa pesa zako? Ah, acha ufala bana, madam.
Ha?
Madam, heshimu kazi yangu, unasikia?
Wewe ndio umekuwa mkali. Wewe wanijua kweli?
Hmm?
Wanijua? Umekuwa mkali?
Ama juu umetoka Saudia unaona uko na pesa, ndio unaona kwanza kutoka Saudia.
Oh, oh.
Acha ufala bana.
Unanijua my friend?
Ah ah, we, tafadhali sijafika hapo.
Unanijua?
Sijafika hapo.
Tafadhali urudi chini. Urudi chini kwangu, si ati mambo ya kunitia hapa Coco usijaribu.
Check Coco ako wapi? Ngoja kwanza. Ah ah, check it. Check wapi? Sijakuja hapa. Umeona mpaka nimevaa different kidogo, nimekuja kutoa muziki hapa hivi.
Sasa aka hii ndio kuniambia nini? Ati muziki?
Yeah?
Kutoa nini?
Nimekuja kunini muziki bana wewe.
Tuulizane mambo ya kazi kwanza, tumalize mambo ya kazi ambayo tulielewana na wewe. Si wewe ndio uliniambia unaweza nisaidia?
Sasa muongee na producer mkuje kuni.
Si uliniambia utanisaidia?
Ah, sawa, niachilie basi tuongee.
Sawa, unaweza ongea. Rudi huku, si ati unakasirika ukienda. Ha?
Tukae hapo tuongee.
Mimi nitakuwa mkali. Wewe ndio uliniambia niongee na Johncena. Na samuita sijui yako wapi Johncena. Johncena, uko wapi? Hebu kuja unisaidie hii kesi kidogo.
Nikuulize, ulikuwa unataka nini?
Mi kama unacheza
Ulikuwa unataka nini?
Kenye nilikuwa nataka unipe jibu badala kuangalia tunakuwa mkali.
Acha nikwambie. Okay.
Mimi ndo nafaa nikuwa mkali.
Acha nikwambie madam. Sasa okay, umeutaka nikwambie ukweli yako, si ndio? Unataka nikwambie ukweli?
Yeah. Yeah.
Siwezi saidia chita mtu mwenye anaenda kufanya hanyo huko nje, unaelewa? Siwezi kusaidia.
Unasema nini?
Si umesema niseme ukweli? Nikuulize.
Mimi nataka kazi yenye nilikupea ndio nataka au nijibu. Sima.
Ulinipea kazi na ikakugeukia. Unaona? Wewe uko na bwana, bwana yako ako na si unahanya nje.
Ilinigeukia aje? Ulinigeukia aje? Wewe nilikuwa nimekuonyesha ati kuna mtu nilikwambia we usilete mchezo.
Sasa nitasaidia mtu mwenye anahanya nini? Lakini acha nikwambie, usinishike hivyo, unasikia? Usinishike.
Usilete hapa mchezo hata dakika kidogo.
Usinishike, unasikia? Usinishike, unasikia?
Unanisikiza? Unanijua?
Unasikia?
Kumbe mlikuwa na mpango na huyo mtu.
Utabadilika. Utabadilika, unasikia?
Mlikuwa na mpango.
Unasikia? Na madam nakuheshimu tu, unasikia?
Mlikuwa na mpango. Ha?
Unajua nimetoka Saudia.
Si hapa hakuna mambo ya kuheshimu.
Madam. Madam, unasikia?
We, unanijua?
Madam. Madam.
Unafikiria utaniangusha venye unafikiria?
Madam.
We, jaribu. Jaribu, jaribu.
Unajua nakuhurumia.
Nimesema ujaribu. Utatoa hela zangu ama utatoa? Mulikuwa na deal muzikule. Mulikuwa na deal gani na huyo mtu? Kumbe ulikuwa unanidanganya, unakuwa mnyenyekevu, ni mtu mzuri. Kumbe we ndio adui mwingine.
Nikuulize.
Niulize.
Nasaidia mtu mwenye kesi mamkaukia. Wewe madam, hiyo shida yako nini?
Si nilikulipa?
Unahanya huko nje, unahanya, unahanya, unahanya.
Nilikulipa ama sikukulipa?
Eh?
Si nilikulipa?
Na si nimefikisha mali nimefikisha. Kwani lazima huku huko.
Mbona huku kuja ukaniambia madam hapa nimeshindwa? Tuone venye.
Nimekupigia simu mara ngapi kukosa kuja?
Mimi ndio nimekutafuta ama wewe ndio umenitafuta?
Nimekupigia simu mara ngapi?
Mimi ndio nimekutafuta ama wewe ndio umenitafuta? Si nilikwambia tukutane tuka stage.
Lakini wacha nikwambie. Acha tuheshimiane,
Ulikuja.
Aleko amefika hapa ndani.
tuheshimiane.
Amefika na unaona
Lakini acha nikwambie.
Eh?
ameleta hapa vita.
Acha nikwambie.
Ha? Na mimi sitamuacha sasa.
Aleko.
Yeye ndo tunamalizana na yeye.
Umefika hapa ndani?
Ni nini unaniingiza hapo?
Niachilie, niachilie, niachilie,
Sikuachilia.
Msamee, usimshike.
niachilie, niachilie.
Simwachi.
Mwachilie tu.
Niachilie kwanza. Ndakuheshimu tu. Niachilie. Unajua hapa ni naweza vunja vunja kila kitu hapa sasa nivunje speaker nikuvunje na
Uvunje na ulipe. Unavunja unalipa.
madam.
We,
Acha kupigana, usipigane.
Madam.
utanipiga?
Usipige.
Ha?
Acha usipigane Aleko.
We ni mwanaume sana, uko na nguvu.
Usipige mwanamke mwenye ametoka Saudi, atakubebanisha na nguvu zote.
Ha? We, nikuulize.
Acha nikwambie. Wewe si wa kwanza
Unajiona we ni
Kwa
kutoka
kijana sana?
hivyo
Saudia, unasikia?
Ha? Hata kama mimi si wa kwanza,
You are not the first one, madam, unasikia? Unasikia?
hiyo ni haki yangu.
Wewe si wa kwanza kutoka Saudia.
Hiyo ni haki yangu.
na umefika aje hapa ndani maana
Anafika na vita. Baada ya kuja mimi nimemuita kwa unyenyekevu.
si umempigia simu akasema anakuja, akuja.
Anakuja.
Amefika studio.
Hakukuja pale nilikuwa nimemuita, ndio maana ndio nimemwambia akuje kwa studio.
Ndio akamwambia kuja studio.
Unajua nimetaka kumwambia ukweli.
Unajua nini Aleko? Si unaona alikupigia simu, tulikuwa na yeye.
Ukweli yenye unafaa uniambie venye tuliongea,
Alipokupigia simu
Wacha ya explain.
ukaongea na huyo mtu.
Una blood fucking.
Hakukuwa venye tulikuwa tunaongea, hakukuwa.
Wacha aongee, nimekwambia.
Wacha aongee.
Kama unataka kusaidika, unasikia?
Kuna ati nini?
Kama unataka kusaidika unyamaze.
Si lazima unisaidie.
Unafikia mdomo yako hiyo.
Si lazima unisaidie.
Na wacha nikwambie kitu. Wewe si wa kwanza kutoka Saudia.
Na niulize, acha niulize, najua nyote mko na hasira na wewe ndio uko na hasira zaidi, ndio maana unamrukia Aleko.
Si lazima unisaidie. Juu ya hela zangu aliniambia atanisaidia.
Ulimpea
Nikampea pesa nusu, akaniambia nitakusaidia kila kitu.
ile loyalty test alikuwa anakufanyia ile kupandishana simu akashindwa.
Na acha nikwambie vile ilikuwa.
Yeah, si alishindwa.
Alishindwa.
Sikia hiyo siku. Mimi saa hizi pia mimi nafanya hizi mambo na couples hizo.
Loyalty, yeye anafanyanga loyalty test pia. So akakupea kazi.
Hii ni mpanga kanda anapiga hiyo. Unaona anakata.
Aya, mpango wa kando.
Anakata.
Hata sisi akipiga ni mpango wa kando. Niko na sera, siwezi sika hapa saa hii simu.
Kwani umekata? Sasa nikapata na huyu madam, umeelewa? Nikamconfront kidogo, nikamuingiza box, akaniambia hata bwana yake ako tu pale kwako kwa kona, tukaenda. Baadaye kuenda tukapatana. Nikajaribu, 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 nikang'ang'ana, haikuwezekana.
Kwa hivyo iko kwa YouTube yako, channel yako. Wapi?
Niliposti huko hiyo. Sasa after hapo
So nikienda kuangalia sasa ni niangalie Aleko Boxer, ni search kuna loyalty test iko hapa ya huyo.
ni namba 2 hiyo video namba 2 hapo chini. Tushamaliza. Baada ya kumaliza tukaenda kwa huyu mzee yake huyu. Ni mzee by the way, mzee. Sijui hata kwa nini sijui mna nini aje.
Hebu songa hivi.
Huyo mzee si nilikuwa nampenda. Kwani mapenzi haina mambo ya kijana wala nini?
Songa hivi basi. Simama hapo. Simama hapo tuongee kitu tuelewane. Unajua hasira hasara, si mnajua hiyo.
Unaona?
Hakuna mambo ya kuniambia ati alikuwa mzee wala kijana.
Sikiza niwaambie basi.
Sasa sikia,
Wewe ni kijana sana.
Basi sikiza niwaambie.
nyamaza, nyamaza.
Si umeniita nikuje nikusaidie.
Nyamaza. Nyamaza na ufiate mdomo.
Aleko aliniambia
Nimenyamaza.
Sasa after hapo acha nikuulize sasa, after hapo ndiye akanifuata nyuma, akaniambia wewe Aleko, nimeona umenisaidia lakini nisaidie, enda chini chini ujaribu njia zako zote, afanye nini? Tujue like kama ni mpango wa kando, juu anashuka na mpango wa kando, tujue tuangalie simu.
nampe simu, muangalie simu. Ukashindwa.
Ikashindikana hapa. Sasa utanilazimisha unataka ndiye niue mtu juu ya simu.
Na niulize ulilipwa ngapi?
Unataka ndiye niue mtu.
Si ungeniambia imeshindikana?
Alikupea pesa ngapi? Alikupea pesa ngapi?
Ha?
Ya,
Alikupea pesa ngapi?
Unaweza
hakuna haja kusema hapa hivi. Hiyo ni biashara yetu, hatujaleta biashara.
lakini alafu unaweza
Check.
Biashara tulifanyia nje ya kamera, unasikia?
irudisha.
Aleko
Hatuwezi leta biashara kwa kamera, unasikia?
Unaweza irudisha.
Hatuwezi leta biashara hapa.
check, lakini kwani ulimpea pesa mingi?
Unaweza irudisha hiyo pesa.
Pesa gani?
Yeah, nilimpea pesa.
Ngapi?
3000, 3,000.
Unaweza iokota.
3,000.
Unaweza iokota venye umetoka huko kwa njia.
Le, wacha nikwambie, hiyo 3,000 ndio nimenunua hii mbwenya by the way.
Kaka kitu. Kumbe ilikusaidia hata hukukuwa nayo.
Ukanunua nguo.
Imekusaidia ukanunua nguo, umeshukuru.
Hey, hii ni mbwenya ya kwanza.
Sasa tunaniletea ujinga hapa, tunaniambia sijui nini nini.
Na ndio maana niang'ang'ana, I'm doing my best by the way.
Ati best. Best nini?
Unakuja hapo unanishika matai na nikitaka, acha nikwambie.
Lazima nitakushika tai.
Lakini nikuulize, 6,000 na 300,000, elfu ulikuwa mpe 6,000 ukampea nusu 3,000. 3,000 na ya 300,000 ni pesa gani mingi?
Si ile yenye ilipotea ndio mingi.
Basi situng'ang'anie tupate hiyo ingine, hii atusaidie.
Sasa tutang'ang'ania.
Unajua ujinga hiyo madam, kichwa yake inafanya opposite, unaona?
Mimi sio ati nafanya unanitusi.
Nimefika hapa ameanza si kukutusi, nasema ukweli tu.
We.
Mwambie pole basi.
We.
Ah.
Unaanza kunitusi.
Sema pole.
Kichwa yangu inafanya opposite, yako inafanya direct. Kwani wamesema kule hapa? Ninaongea na wewe unakula. Ni yako. Ha? Umekuja nazo hapa?
Sawa, nitakupea jibu by tomorrow.
Hakuna
Fanya aje?
Nitakupea
Fanya
mambo ya kuniambia ati
jibu.
aje Aleko usiende.
jibu.
Sasa alafu nikuulize
Hebu songa
Fanya hivi.
John Cena.
huku, songa hapa.
Sasa nyinyi ndio mlikuwa mmeongea ndio nikuje, si ndio?
Tufanye aje?
Mimi nilikuwa
Huyo mwana,
Eh?
nataka kukuja hapa.
Eh?
unajua aliniambia labda hiyo pesa ya wewe unajua iko wapi.
Umenikosea bro by the way. Ah, eh? Umenikosea pia wewe.
Lakini nikuulize kwa upole, kwa unyenyekevu.
Huyo ni rafiki, yule mume huyu ni rafiki yako.
Huyo mtu ni rafiki yako?
Hatujuani huyo.
Amjuani aje?
Hatujuani sure. Si niliwapata hapo, hatujuani.
Amjuani aje?
Hatujuani.
Mimi nimekuja
Amjua
Hatujuani.
kugundua wewe si mtu mzuri, ni kama kuna
Hatujuani.
wanapiga deal na yeye.
pali deal ingine mnapiga.
Sasa ndio nakwambia kichwa yake ndio opposite. Unaona?
Aliniambia mnataka mkule hizo pesa.
Ako kwa biashara, ati alikwambia.
Aliniambia mnataka mkule hizo pesa.
Fanya aje? Tusaidie sasa hii, enda umuongee na yeye.
Nani, acha nitapatana bana. Patana.
Yaani unaenda
Si nimekwambia tu si mali kesi inaendelea, bali tumefikisha tutamalizia pale.
Check. Unataka kubeba vitu za wenyewe?
utarudi.
Unataka kubeba vitu za wenyewe? Naona unaonyesha mkono.
Ah. Hizi siku hizi watu wakiniita nifanye loyalty hizi nanunua tu na nikifanya mbili.
Lakini uhakikishe kenye unasema usisahau, na kesho usiongee vibaya.
Nacha nikwambie uendelee ufikirie vizuri.
Aleko, ulipewa 3K.
Ufike salama.
Eh?
Huyo mu
Ufike salama.
3000 unakuja kunishikia tai.
We, unaweza okota hiyo pesa?
check, tung'ang'ane. Tung'ang'ane tutafute hizo pesa mingi. Tuachane tuna Aleko.
Hadi 3K, unajua huyu mjamaa anaongea ujinga.
Aleko ako na matatizo yake, mwache.
Ha? Huyu anaongea ujinga, 3K anaweza okota hizo hela. Ha?
Pole bro, wewe usijali, sawa? Acha ni solve, sawa bro? Aleko.
Najua tutapatana tu,
Ah, wewe kwenda huko.
Mimi sina ubaya, sina ubaya bro.
utarudi pale niko, utanyenyekea. Ngoja.
Unajua mimi sina ubaya na Aleko, unaona anakasirika tu bure. Ashakula 3,000.
Hiyo ni kidogo, acha kule.
Ashanyonya.
Ishindi ile yenye imeenda. Hiyo yenye imeenda ndio ninang'ang'ana.
Mpaka umemnyang'anya biskuti.
Lazima nimnyang'anye hizi yake. Sini yangu imeanguka na kaichukua.
Sawa. Na sasa Aleko sijui tunampataje tujue ukweli. Aleko anapenda.
Ako na mdomo mingi sana na apeleki maneno polepole. Hata yako na hasira kuniliko, mimi ndo nafaa nikuwe na hasira. Lakini najua pale nitamshika.
Aleko.
Yeah.
Ni wapi?
Tutaongea na yeye. Saa hii ni venye ameona hapa muko, akakuwa na hasira juu anaona ni kama amekula pesa hiyo kidogo, sasa hiyo ndio hasira ako nayo.
No. Unajua ni venye ile kitu umemuitia studio imepata ni tofauti.
Hakukuwa anatarajia hiyo, alikuwa amejua anakujia pesa.
Hebu ambia watu.
Sasa utachukua aje pesa na hujamaliza kazi yako?
Uliza watu unataka wakusaidie nini?
Kama mnaniona, mnaniwatch, hebu mnisaidie advice. Nitafanya aje Aleko na huyu mjamaa mwenye alikula pesa zangu? Tafadhalini, asanteni mkiniona.
Wakusaidie advice tu.
Hiyo tu ndo nataka.
Unajua advice, waambie wa comment kwa comment section ya at least ukipitia kwa comments ujue wakusaidie. Msaidie kwa comment section hapo, drop your comment.
Unajua hata nashindwa niseme nini. Niko na hasira yani hata kuongea nasikia kutetemeka.
Najua hiyo pesa ni mingi, inauma sana lakini kuna watu lakini usife moyo sana.
Yaani we unafanya unakulwa huku, unakulwa huku, baadaye utabaki umehang.
Kuna watu
Unaona?
sasa wewe pia wewe, eh? Usikuwa unapeana pesa hivi hivi. Usikuwa unapeana pesa hivi hivi.
Unajua kuna mtu huwa anasema ukitafuta pesa, tumia pesa ndio upate pesa.
Sasa, oh, ulikuwa unatumia pesa ikupate pesa.
Kumbe nimejikuta mimi pia ni mjinga. Ili si utoe hii kidogo upate ile mingi. Kumbe mimi ni msenzi.
Kumbe umejigundua.
Mimi ni msenzi. Pesa yangu sitoi tena walai.
Usirudie. Usitoe pesa lakini Aleko, achana na Aleko, turudi kwa ile ingine.
Na hata Aleko ako na makosa.
Samea Aleko. Umsamee.
Angekuja tu aniambie, sikufaulu tufanye aje.
Lakini simu ulikuwa na yeye ukiona akishinda kubadilishwa simu.
Hapo naye alifanya kazi,
Basi na mimi nilipe juu nilikufu. Ukidai Aleko na mimi unilipe.
nitakulipa, usijali.
Nipe 2000 peke yake.
Nitakulipa, pesa iko kwa simu, nitakupea.
Mimi sitaki pesa, sawa. Nitakusaidia bure.
By the way, uliniambia utanisaidia bure, mbona niitishe hela?
Bure kabisa. Sawa, wewe tu acha tutoke hivyo ufike poa.
Sawa, asante.
Sawa.
Tutaonana siku ingine.
Sijali, tuta communicate through namba yangu. Na mimi ni namba yako.
Haya, poa, niko na namba yako.
Usiwe na wasiwasi.
Asante.
Sawa. Watu wakupea advice.
Kabisa.
Sawa. Watu tumemaliza kuongea kidogo. Advice acha apite kidogo anataka kutoka. Acha nikae chini ba. Tuko Kido Media, Kido Records hapa. Kama unataka kupiga kazi, kuja Kido Studio tupige kazi pamoja. Una pesa ngapi? Audio tunafanya ni 6,000. Lakini saizi tuko na offer. Tuko na offer na ukisikia kuna sauti za wasanii, wasanii wako studioni, warembo wa kuimba gospel wako studioni. Wanaendelea kuandika nyimbo. Wanaendelea kuandika nyimbo, tulikuwa tumewadisturb kidogo na kuja studio pia wewe. Msanii mmoja unaweza kuja uambie watu hapo, msanii mmoja mwenye anaweza ambia watu wakuje studio. Vile nyinyi mmekuja. Mwenye haogopi kamera. Msanii njoo waambie watu hapa kitu. Njoo waambie watu wakuje studio. Msanii. Msanii bana.
Msanii ni mwoga. Msanii ni mwoga.
Wasanii wako hapa wanaogopa Johncena Silver TV, wanadhani na wasanitize. Njoo bro ambie watu wakuje studio. Ai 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 ai. Wanaogopa si wasanitize mimi. Njoo ambie wasanii wakuje kurekodi. Ai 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 ai. Wameogopa. Sasa Ramonaki ananiambia nikae upright. Sijui upright inamaanisha nini. Super upright.
Umeweka nini?
Subscribe. Sasa mwenye ameongea ni Coco, producer mwenyewe ameogopa kamera. Siku sanitize, njoo.
Hmm?
Njoo tu ambie, ai, kaa hapa kwa kiti yako.
Ah, niko sawa. Unanisa mimi siwezi sanitize.
Na nako? Siku sanitize.
Siwezi sanitize.
Producer amesema na msanitize, siku sanitize kuja.
Wanakusanitize.
Waambie kuja at affordable rates.
Ongea kutoka nyuma basi.
Anasema bei ni kubwa lakini bei si ndogo.
Nawaambia tu 6,000 peke yake, 6,000 si pesa mingi.
Si lazima.
Ila wakiku
Hata ukitaka kulipa 6,000 alafu atupe 1,000 kwa 7,000 tutakataa.
ndio nawaambia, lakini sisi tuna understand, tunaelewa, si ndio?
Na kama ngoma ni mbili, bei inashuka.
Sema
Kama ni tatu,
bei inashuka. Kama ngoma ni 10 unaweza kurekodi album unapunguzia pay.
bei.
Pay. Kuna wasanii wako kwenye gospel, naambia mmoja akuja ongea anaogopa.
Analala na goja session. Tumerekodi siku mzima.
Analala. Hapa kuna kwanga na usanii ukija kama unatoka mbali, unakuja unalala, lakini tunakufungia usituibie. Tunakufungia hatu umpe kia gate ya chini, si ndio? Lakini kuna watchman, si ndio?
Accommodation lakini iko.
Kuna askari.
Kuna accommodation. Atalala kwa hiyo room nyingine, so
Askari. Adhara kwa hiyo. Hiyo tu bedroom hapo nyuma. Mazee mimi nawapenda sana. Si mnajua kawaida yetu ni kama kawaida.
kama kawaida.
Saizi subscribe tukimbie tuende 100K subscribers. Unajua nimerudi kwa ubaya.
Mwambie tulikutoa wapi?
Kama Aleko, eh?
Mwambie tulikutoa wapi?
Wamenitoa Tanzania. Producer walai, nashukuru sana producer wangu ambaye anaitwa Kido.
Manager anatetemeka hata anafurahia.
Oh. Producer anaitwa, sema Kido. Producer anaitwa Coco the producer. Follow him on TikTok.
Instagram, TikTok, wanifollow watu.
TikTok. Anaitwa producer the Coco. Oh.
Mwambie tutawasatanize, wasatanize.
Coco the producer. Nitamusanitize.
Yeah.
Nilimsanitize yeye nje ya kamera ako sawa. Ako fine. Mimi simalizangi tu kama sijamsanitize. Napenda mbaya sana. Lamonaki kuja uniongee kitu kidogo mwalimu nilitoa hapa. Lamonaki alinitoa kwa shimo.
Hiyo tutakuja kupiga story wakati mwingine.
Anatingika kama mlevi. Anatingika kama mlevi.
Hiyo sasa tutakuja kupiga hiyo story wakati mwingine.
Ha?
Cheki, mbona mnaonyesha asali ya producer?
Hii ni asali ya producer. Hapa nyuma ni asali ya producer, hatutaki kumarket vitu ambavyo hatujalipwa.
Na hatujaliwa. Hiyo ni strong tea.
Hii ni strong tea. Mazee mimi nimejoka. Bro, si unimalizia kaa kidogo nimalizie kidogo, ambia watu hi hi.
Come.
Na Manu,
Manu.
Ah, Manu kwa story.
assistant producer.
Yeah.
Kijicho.
Sit down. Uko na YouTube inaitwa Coco Producer ama what? Ongea, shika hivi. Nimekupea market studio kidogo.
Yo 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 yo.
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 Mi ni Manucho. Mi niko na squad inaitwa Freaky Nation. Mazee, subscribe kwa hiyo YouTube channel, mazee, msubscribe kwa Channel hapo kwa wakubwa hapa kwa Johncena TV. Bwana mtu promote. Hii kitu ni pesa ni kidogo.
Waambie wakuje studio, wewe ni assistant man producer.
Kuja studio. Mimi ndio assistant. Kama unaona vijana warembo ndio mimi.
Kijana mmoja lakini mrembo kama vijana 10.
Kama unaona kijana mmoja mrembo ndio mimi, hakuna mwingine.
Hapa hatunanga wazee, hatunanga wazee.
Hapa tu mimi hapa tunanga wazee, achana na wazee.
Kijana ni beautiful.
Kijana ni beautiful. Unaona kuna ndevu inakuja. Inakuja hiyo pesa bana, watu kujeni, watu kujeni. Be free, come all.
Hapa hata ukikuja studio huwezi kosa hata mademu hadi some.
Wako wote wote. Kuna handsome ladies.
Alafu kama wako single wakuja tuna record, wakisha record tunapea tuna connect.
Handsome ladies wanaweza tokea, beautiful ladies wanaweza tokea, handsome men, beautiful men, kulingana na test yako wote wako.
Kulingana na test yako. Mwambie tu ni 6,000 bro.
Mwenye anaongea nyuma ya kamera aingie kwa box.
Bro ni 6,000. Mwenye naongea hapo nyuma ya kamera hapo anaitwa Coco the producer.
The producer the Coco.
Producer the Coco ama Coco Melon.
Wamfollow YouTube, wamfollow YouTube.
Sawa, mfollow YouTube, mfollow pale TikTok as kijana tuambie hatujui jina yako.
Coco the producer.
Coco the producer kila mahali.
Kila mahali. Hadi birth certificate.
Hadi ID.
Kamera inatinga kama nani? Mwenye ako nyuma ya kamera anatinga kama nini?
Hadi ID anaitwa wenye kwenye nyuma ya kamera bro. Wenye kwenye nyuma ya kamera bro ametingika hapo anatetemeka yake yote bro. Kama mlevi.
Kama mlevi. Sawa.
Amepigwa na stima.
Haya tumalizie hapo. Sasa huyu pia wanakuanga na YouTube yao, YouTube yao inaitwa nani?
YouTube yetu bro sisi tunaitwa Freaky Nation.
Tutawapea link waweke kwa description.
Nchikuja basi waambie. Kuja.
Nini?
Ngumu.
Kitu gani?
Ngumu bro, ngumu bro. Njoo Freaky Nation.
Freak what? Umesikia?
Tunaongelea maneno jumla jumla.
Tunaongelea content, tunaongelea content kuhusu everything yenye inapitia through a man's life, a woman's life, a bisexual life, kitu yote, lesbians nini hatubagui. Si hapa wote tuko gender nini tuko gender, tuko na gender equality.
Sasa tumemalizia hapo.
Kama kawaida yetu.
Kama kawaida yetu ni kama
Kama kawaida yetu, kama kawa dawa.
acha nikuulize, kawaida yetu ni kama kawaida kwa kizungu.
Kawaida yetu ni kama kawaida.
Kizungu gani hiyo?
Mwambie kizungu si kidomo chako.
Kawaida yetu ni kama kawaida kwa kizungu.
Our normal is our normal.
Our normal is our normal and the normalest of the normal.
Our